Ni pongezi na shukurani nyingi kwa wanamtaa wa Vongo. Kwa nini pongezi? Hata hapo Cathedral, kanisa kuu Mwanga, hakuna mimbara kama hii. Kubwa, pana, nzuri. Yaani hata mhubiri anaweza kapanda na Biblia, daftari ya mahubiri, tumwabudu Mungu wetu, na ile mnaita nini? Ngavu nini? Ngazo? Yeah, anaweza kawa na vitabu vinne, hapa anaweka, hapa anaweka, hapa anaweka. Na kama ni mhubiri kama wale wa nje, na leso kama taulo, weka hapo. Sio unapewa kamimbara kame. Hilo ninawapongeza. Lakini naipongeza na kuishukuru familia na wacharo wote, watoto wetu wa nje, sababu najua wana michango mbalimbali. Wote wote wote. Leo tumefanya hivi, lakini wapo walioleta mawazo, sadaka, kula sikukuu na sisi, hata uwepo tu. Hilo ninashukuru, na Mungu wa mbinguni awabariki kote kote. Lakini kubwa ambalo mimi nimelishangaa, sijui ninyi kama hamjashangaa, mavazi ya msaidizi wa askofu wa dayosisi yote yanabarikiwa kwenye mtaa wenu. Hiyo mnaelewa kweli? Hata Kiafrika zile dini za kwetu, pale alipooga mganga huwa ndio mali zinatokea. Unajua sio Kikristo tu, mila zetu nazo zilikuwa na vitu fulani vizuri, isipokuwa tu imani ndio ina. Alipolala mganga, usidharau hili jambo. Vifaa vya msaidizi, atakayekuwa msaidizi wa sharika zote, wa mitaa yote, wa wachungaji wote, wa dayosisi yote, na ni msaidizi anayetambulika Tanzania nzima. Wasaidizi wako njiani sasa hivi toka Njombe, Singida, Mwanza, Shinyanga, wanakuja kwa ajili yake. Huyu ni wa Tanzania nzima, ila mavazi yake yamewekwa wakfu mtaa wenu wa Vongo. Kwangu mimi sio jambo dogo. Mungu wa mbinguni kama ishivyo Mungu wa Ibrahimu na Isaka, watumishi wakubwa watatokea Vongo. Kama sio leo, kesho. Kama sio kesho, kesho kutwa. Kama sio kesho kutwa, mtondo. Bwana amepachagua hapa, amepaheshimu. Na mimi nashukuru nimetembea, nimesafiri, nimefika kwa neema ya Bwana. Jambo la pili na la mwisho, ninawapa kazi ya nyumbani, homework. Mkasome Kutoka, kitabu kile cha pili kwenye Biblia kinaitwa Kutoka. Mkasome wote mpaka mkuu wangu wa jimbo. Kutoka 25 mlango, 26 mlango, 27 mlango, 28 mlango, 29 mlango, 30 mlango, 31, 32, 33, 34, 35 mpaka 36. Milango 12. Mkaisome taratibu. Hapo sasa utakutana Musa yuko mlimani. Ndio mahubiri yangu ya leo. Musa yuko mlimani. Mungu anamweleza, ukishuka chini nenda ukawatengenezee mimbara. Kwa mimbara ipo kwenye Biblia la kiroho.
Akamwambia, nenda ukamweleze Haruni atengeneze madhabahu. Utakuwaje na kanisa kama ukumbi wa send off jamani? Ukumbi wa send off. Mnaingia mbele hapajulikani, katikati hapajulikani, nyuma hapajulikani. Hata nyumbani jamani, chumba cha baba na mama tofauti.
Amen.
Tutasoma hiyo mistari 12. Nenda akamwambia atengeneze madhabahu. Nenda akamweleze Haruni kwenye madhabahu pawepo na maua, na maua yenyewe ni yale hai, sio yale ya plastiki ya dukani. Biblia ni nzuri. Alafu pawepo na mishumaa, vinara vinavyowaka madhabahuni.
Amina.
Hiyo milango ukasoma, utafurahi sana. Hakuishia hapo. Akamwambia mtengenezee Haruni kofia. Na kuna mtu mmoja alikuwa anahubiri anasema, toka kanisa la Kiluteri hamia kwetu. Unaona zile kofia ni alama ya Freemason. Na nyie mnahama. Mimi siwaelewi kabisa. Unaona vile vitambaa vimeandikwa pale. Mnafahamu ile Alfa na Omega ya kipaimara?